Njoo pamoja tumshangilie Mungu wetu kwa mema anayotutendea kila siku. Utasikia neno la Mungu na shuhuda nyingi zinazotutia nguvu. Chagua Star TV, kituo kilicho bora. Star TV, brightness your day.
Mtazamaji wa Star TV, Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Mapendo. Ni matumaini yangu kwamba umeamka salama kabisa na uko buheri wa afya popote pale ambapo unatazama sura hii, lakini popote pale ambapo unatazama kipindi hiki cha Amka Tumsifu Mungu. Na siku ya leo bwana, nimesafiri kidogo, niko mkoa wa Iringa. Kwa hiyo nakutangazia matangazo haya nikiwa moja kwa moja katika mkoa wa Iringa, ambapo siku ya leo tutakuwa na vitu vizuri kabisa, maana niko na wageni ambao tunatarajia kupata kitu kizuri mimi na wewe, ili tuweze kujifunza, lakini pia tuweze kuendelea. Kipindi hewani ni Amka Tumsifu Mungu, na langu jina ni mimi hapa rafiki yako Jacqueline Venant. Lakini kwambie na wewe unao nafasi ya kuweza kutuma ujumbe mfupi wa maandishi kupitia tu daraja pekee ambayo linapita hapo chini ya luninga yako kufuatia mada ambayo nitakwambia hapa ambayo tuko nayo. Na kabla ya kukwambia mada ipi ambayo niko nayo siku ya leo, niwakaribishe wageni wangu waweze kujitambulisha alafu tuweze kuendelea. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Amina.
Mnaendeleaje?
Tunamshukuru Mungu.
Tunaendelea vizuri.
Okay, tuanze na wewe pale, jitambulishe, unaitwa nani? Alafu tutaendelea.
Kwa majina ninaitwa Manase Geoffrey, ni mwenyekiti wa mikutano hii ya Kihesa Neti.
Karibu mama.
Nami naitwa Devota Shimbe ambaye ni mmojawapo wa wanenaji au wakufunzi katika mikutano hii ya Kihesa Net.
Kwa majina naitwa Mchungaji Bomani, ndio mchungaji wa kanisa katika mtaa huu wa Kihesa, na tunashirikiana katika maandalizi ya mkutano.
Karibu baba. Amen. Amen, mtazamaji, na mada yangu unavyoiona hapo chini inazungumzia mkutano wa Kihesa Net Event 2024. Hivyo tuko hapa kuweza kukwambia huo mkutano unahusu nini, ni kwa nini mkutano huo. Naamini kwamba utayafahamu mengi zaidi, maana tupo na kamati kuu imekaa hapa ambao ni wenye viti, makatibu, lakini pia na wasemaji ama wanenaji katika mkutano huo. Okay, mama hapo, maana ladies first. Mama, mkutano hii huwa ina mwendelezo au ni mwaka huu tu imetokea?
Asante sana kwa swali zuri. Mikutano hii imekuwepo, ipo na itaendelea kuwepo. Nadhani mtazamaji na msikilizaji wetu amekuwa akisikia Kihonda Net Event, amekuwa akisikia Kizota Net Event, na hii ni sehemu tu ya mwendelezo wa mikutano kama hiyo ambayo inakujia wewe mtazamaji na msikilizaji wetu kukumbusha kwamba Mungu anakupenda na bado anajali.
Okay. Nimeona kauli mbiu ya mkutano huu ni tumaini la milele. Ni kwa nini tumaini la milele?
Ni kweli kwamba maisha sasa kila mmoja ukimuuliza anasema maisha ni magumu. Na hivyo tumaini ni kama linapotea katika mioyo ya watu taratibu, lakini kwa uhakika. Kuna vilio kila mahali, watoto wanalia, wazazi wanalia, vijana wanawaza watatokaje katika maisha haya. Kwa hivyo uhitaji wa tumaini ni dhahiri kwa kila mmoja wetu. Na ndio maana tumeleta mikutano hii yenye ujumbe unaosema tumaini la milele ni katika Mungu pekee.
Wow, amen. Baba hapa. Dhumuni sasa, lengo kuu la mkutano huu wa Kihesa Net Event 2024 ni nini?
Lengo la mkutano huu ili kurejesha matumaini yaliyopotea ya watu. Kuna watu wanatarajia, wanaamini kwamba ameweka tumaini kwa kitu fulani, kwa mzazi, kwa mifugo, kwa mali, kwa elimu, lakini sisi tumekuja kuwaletea tumaini la milele, na tumaini pekee linapatikana kwa Yesu Kristo. Kwa kupitia mikutano hii kuna pamoja na kurejesha tumaini la milele, bado tunaendelea kurejesha tumaini katika afya za kawaida za kimwili, kwa maana ya kwamba katika mkutano huu kuna huduma za kijamii, huduma za afya zinatolewa katika mikutano hii.
Wow, Amen. Ni kwa kiasi gani sasa mmeweza kufanikisha katika malengo yenu hayo? Maana umesema kwamba lengo ni kuleta tumaini kwa watu waliokata tamaa ambao labda maisha ni magumu. Lakini hapo nyuma tumekuwa labda na mikutano ambayo tayari imekwisha kupita. Umeona? Kwa hiyo ni kwa kiasi gani mmefanikiwa kufikisha hiyo dhumuni lenu ambalo ninyi mko nalo kwa jamii ambayo inawatazama, kwa watu ambao wanawatazama, lakini pia hata na vijana na watu pia wa hapa katika mkoa huu wa Iringa?
Nafikiri tumefanikiwa kwa kiasi kikubwa mpaka tulipoanza mpaka tulipo hapa sasa, maana watu wengi ambao walikuwa wamekata tamaa wameanza kuwa na matumaini. Watu ambao walikuwa wamepoteza tumaini, angalau sasa hivi hata ukiongea nao wanatoa shuhuda. Mfano jana nimepokea simu nyingi sana, tunashukuru kwa maombi, tunashukuru kwa neno. Kwa hiyo hiyo inatutia moyo kwamba tuna mafanikio.
Wow, amen. Baba pale nikikutazama, bado ni kijana lakini ni baba eti.
Ndio.
Okay, unadhani mikutano hii ambayo inakuwa hapo inaendelea ya Net Event imesaidia kwa kiasi gani kupunguza mmomonyoko wa maadili, kwa mfano ulawiti, utekaji, ubakaji na mambo mengi ambayo yanakuwa yanaendelea katika dunia ya sasa?
Asante sana. Ninaamini ya kwamba imesaidia sana kwa sababu katika mikutano hii, lakini hata katika mikutano ambayo imepita huko nyuma, miongoni mwa vitu ambavyo vimekuwa vikifundishwa ni masomo ya kaya na familia, namna ambavyo wazazi wanapaswa kuwalea watoto wao, namna ambavyo wazazi wanapaswa kushirikiana na kanisa, lakini na walimu katika shule ambazo watoto wanasoma. Lakini takwimu zimekuwa zikisomwa zikionyesha namna ambavyo changamoto iko kwenye jamii, ili kuifanya jamii ipate uelewa ya kwamba kuna changamoto kama hii inaendelea na namna ambavyo tunapaswa kusaidiana wote kwa pamoja, jamii kwa ujumla, kwa maana ya makanisa, lakini serikali kwa ujumla, lakini familia moja moja, kuhakikisha ya kwamba tunaweka juhudi na bidii katika kuwalea watoto wetu katika njia ambayo itahakikisha ya kwamba kesho tunakuwa na kizazi ambacho ni bora na tunazuia huu mmomonyoko wa maadili. Kwa hiyo tunaamini ya kwamba kwa elimu ambayo imekuwa ikitolewa tayari inaendelea kusaidia, lakini pia ni sehemu ya kwamba tunapaswa kuendelea kuongeza juhudi ili ya kwamba jambo hili liweze kufikia mahali pazuri zaidi.
Mnashirikiana vipi sasa na serikali labda za mitaa, wenye viti, uongozi tu mzima wa jamii, kushirikiana nao katika kuwalea vijana katika maadili ambayo yanatakiwa katika jamii?
Okay, asante sana. Kanisa tumekuwa tukishirikiana na serikali kila tunapokuwa tukifanya mikutano hii. Hata kwa mfano katika mkutano huu tumeshirikiana na serikali kuhakikisha ya kwamba tutakuwa pia tukitoa huduma za afya. Katika mikutano hii watu watapata kuhudumiwa kwa maana ya kupima, lakini kupata ushauri na saha, lakini kupata huduma za meno na damu salama na huduma zingine ambazo hatuwezi kuzifanya sisi peke yetu. Na hivyo tumekuwa kila hatua tukishirikiana na serikali katika kuhakikisha ya kwamba tunaisaidia jamii katika changamoto hizi ambazo zinakabiliana nazo.
Amen. Mama, wewe ni mmoja kati ya wanenaji ama wasemaji katika mkutano huu wa hapa Kihesa. Unaweza ukatuambia kidogo mfatano ama mtiririko wa masomo ambayo yatakuwa yanafundishwa hapa?
Asante sana. Masomo yameandaliwa kwa uzuri. Tutakuwa na masomo yanayohusiana na afya ya akili. Tunaye Daktari Pasco. Pasco ni mbobezi katika eneo hili na yupo tayari kuweza kusaidia. Ukiangalia hizi changamoto zote ambazo tumezisema awali zinazoikumba jamii zimeenda hatua mbali zaidi hata kuvuruga hata uelewa wa watu. Mtu anapofikia hatua anamuua mwenzi wake, ni zaidi ya hasira, ni zaidi ya kuona kwamba ni chuki. Kuna kitu hakijakaa vizuri katika akili yake. Anawezaje kumuua na hatimaye abaki na watoto anawalea peke yake? Amesahau kwamba kuna kesho. Kwa hiyo Daktari Pasco yupo vizuri katika eneo hilo, atatuhudumia. Lakini baada ya yeye kutakuwepo na kipindi cha kaya na familia, kipindi ambacho kitaangazia upande wa vijana, changamoto za kupata wenzi wa maisha, changamoto za ajira na mtazamo wa moja kwa moja kwa kazi. Vijana wengi wameendelea kufikiri kwamba kazi ni ya ajira tu ya kwenda ofisini na kuzunguka kwenye kiti hivi, lakini ni zaidi ya hapo.
Ndio.
Kazi ni kazi, ili mradi na kupatia chakula, lakini iwe halali. Sasa huo mtazamo pia tutauangazia. Lakini swala zima la kupata mwenzi wa maisha, Vijana wengi hivi sasa akikutana na mtu mtandaoni anasema nimepata mke, na anawaambia watu tayari nina mchumba. Umempata wapi? Nilikutana naye Facebook. Kwa hiyo yale maadili ambayo Biblia imeelekeza, wazazi wamekuwa wakiyasema, yameshasahaulika. Kwa hiyo pamoja na vijana, lakini tutaangazia macho katika mambo ya ndoa moja kwa moja, kwamba habari ya matarajio, mtu anapompata mwenzi anatarajia maisha yawe kizungu kizungu, kama ambavyo anaangalia kwenye tamthilia, kama ambavyo anaangalia Facebook watu wamejiposti.
Kabisa.
Sasa katika uhalisia wake, je, ndivyo ilivyo ndani unapofika?
Hapo sasa.
Tukija watoto, malezi ya watoto imekuwa ni changamoto sana.
Kabisa.
Watoto sasa hivi wanajua kuliko wazazi, na wazazi wanataka wafuate mdundo wa mtoto. Je, nani ana akili kati ya mzazi na mtoto pale? Nani anahitaji kulea mwingine? Kwa hiyo yote hayo tutayaangazia. Lakini zaidi ya hapo, tunaye mkufunzi wetu au mnenaji wetu mkuu ambaye atatuelekeza kwa Mungu. Neno la Mungu litahubiriwa hapa kwa uwazi, Biblia itachunguzwa na kufunuliwa kwa uwazi. Kwa hiyo huo ndio mtiririko hasa wa masomo. Zitakuwepo kwaya na vikundi mbalimbali vya uimbaji. Takuwepo shuhuda mbalimbali kupitia nyimbo, shuhuda kupitia watu ambao wamebarikiwa kutoka sehemu mbalimbali. Kwa hiyo kwa ufupi tu niweze kusema hivyo.
Okay, nisalie hapo hapo kwako. Umesema kwamba hizi net event zina mwendelezo.
Ndio.
Ningependa kufahamu sasa, hii ni kalenda kwamba iliwekwa kwamba kuwe na net event au ni wazo tu lilitokea, wazo la mtu mmoja likashikiliwa, tayari tukawa na net event 2021, 2022, 2023, 2024, au ilikuwaje?
Asante. Kama kanisa tumeitwa kwa ajili ya kulipeleka neno la Mungu kwa watu wote ulimwenguni. Na ili kufikisha ujumbe huu wa Yesu Kristo aliyosema enendeni mkawafanye mataifa kuwa wanafunzi, kanisa limekuwa likitumia strategies, yani mbinu mbalimbali za kufikisha ujumbe huu. Hii ya net event ni mojawapo ya mbinu za uinjilisti ambazo zinatumika kwa kanisa la Adventista wa Sabato ulimwenguni kote. Zimekuwepo nyingi, sio Tanzania tu, hata nje ya Tanzania, kule Kenya wanafanya, Rwanda wanafanya na sehemu mahali mahali. Kwa hivyo ni mbinu ya kulifikisha neno la Mungu katika upana mkubwa kama tulivyo leo hapa Star TV. Tunaamini tunagusa watu wengi nje tu, sio Tanzania tu, hata nje ya Tanzania. Kwa hiyo ni mpango wa kuwakumbusha watu kwamba bado Mungu anajali, haijalishi uko wapi, uko nyumbani, umeenda kanisani, hujaenda, bado tunaweza tukakufikia kuletea tumaini la milele katika sehemu ulipo.
Amen.
Mwenyekiti, mkutano huu ni makambi, kuna watu wamesafiri kutoka mbali, wanakuja hapa, wanalala, wanaamka, tunaendelea kulisukuma gurudumu la mkutano. Mwitikio unauonaje? Yaani watu wamepokeaje? Labda ulivyopiga simu Mbeya, kuna mkutano wa net event ni makambi, tutakuwa tunalala pale, tunafanya hivi. Karibu, ukapiga labda simu Tanga, ukapiga simu Morogoro, ukapiga simu Arusha, mwitikio wao upoje?
Asante. Kabla sijajibu swali, mwenyekiti ni huyo hapo, mimi ni mchungaji wa Asante. Ni mwitikio ni mzuri mpaka tunavyozungumza hivi, kuna watu ambao wameshaanza kuweka kambi kutoka kuhama kutoka nyumba zao ili waweze kukaa kwenye mkutano hapa, na wengi wanasema watakaa wiki mbili zote ambazo tutakuwa hapa. Lakini pia huko mbali ambao hawataweza kuja wamefungua vituo. Labda tu mtangazaji nikupe habari njema tu ni kwamba jana kuna kituo kimoja pale Dodoma Dabalo, mchungaji Elieza alitumia taarifa watu 28 alikuwa nao kwenye kituo wakifuatilia Star TV.
Wow.
Nilitiwa moyo kwa hilo, kwa mwanzo mzuri. Kwa hiyo walioko mbali na wanafungua vituo, niombe tu kwamba hata wale ambao si wa Adventista Sabato wanaoweza kuona Star TV katika vingamuzi vya Azam na vingine vyote ambavyo vinaweza ku access Star TV, wafungulie kuanzia saa 11.
Na vingine vyote.
Watakutana na habari njema, watakutana na watu wa afya za akili kama tulivyoambiwa, masuala ya familia, watu wameitikia vizuri. Jana tu hata sikutegemea kwamba mpaka saa 1:30 watu wamejaa mpaka nje.
Wow.
Nikakutana na mtu mmoja akasema kwamba nilikuwa rafiki yangu mmoja kutoka Kenya akaniambia, yani sikutegemea ya kwamba saa 1 kanisa limejaa. Hii inatutia moyo kwamba watu wameitikia vizuri.
Kabisa. Amen.
Mwenyekiti sasa. Unajua mwenyekiti, wewe ndio mbeba maono sasa wa kile kitu ambacho unakuwa umekabidhiwa. Maana mpaka umepewa mwenyekiti ina maana kwamba umeaminiwa tayari na watu, umeaminiwa na wazee wa kanisa, umeaminiwa na wachungaji. Sasa kama mwenyekiti unaona nini kwa miaka 7, miaka 10 inayokuja katika mkutano huu au mikutano hii inayoendelea ya Net Event?
Okay, nashukuru sana. Ninaona mwendelezo mzuri hata ukiangalia kutokea huko tulikotoka tangu ilivyoanza taratibu na kila mwaka imeendelea. Kwa hiyo ninaona kwamba kutaendelea kuwa na mwendelezo wa mikutano hii ambayo ukiangalia sio tu katika masuala ya kupeleka Injili, kwa ujumla wake dunia imehamia katika kuangalia vitu online na watu wengi wako huko. Kwa hiyo ukitaka kuwafikia watu kwa urahisi na watu wengi kwa wakati mmoja, unalazimika sasa kwenda online. Kwa hiyo ninaamini ya kwamba makanisa sehemu mbalimbali yataendelea kutumia mbinu hii ili kuweza kufikisha habari hizi za tumaini la milele, ujio wa Yesu mara ya pili, kuwafikia watu wengi kuweza kumfahamu huyu Mungu na kuboresha maadili kwa ujumla katika jamii. Ninaona kwamba makanisa yataendelea kuandaa mikutano hii ili ya kwamba tuweze kuwafikia watu wengi zaidi kwa wakati mmoja. Ndio.
Okay. Mchungaji Bowman, tunatazamwa na watu wengi Tanzania lakini na nje ya Tanzania.
Naam. Sawa.
Kuna mtu yuko Sumbawanga anatutazama, kuna mtu yuko Morogoro, kuna mtu yupo Katavi, kuna mtu yuko Kagera anatutazama. Labda angependa kushiriki, anashirikije?
Asante. Asante kwa swali zuri. Tuna namba ya akaunti ya kanisa ya mkutano huu inapita kwenye skrini ya mtazamaji. Lakini pia tuna namba ya M-Pesa. Anaweza akatuunga mkono. Hata jana tu tumepokea fedha kutoka mbali. Kwa hiyo tunawaalika wote wanaotutazama, wanaofuatilia mikutano hii, wenye nia ya uinjilisti, wenye roho ya kupenda, waitumie hiyo akaunti. Na kupitia akaunti hiyo mibaraka mingi utaipata. Maana kila siku kuna kamati ya maombi, kuna timu ya maombi inaombea kila mmoja anayeshiriki. Kwa hiyo hata wewe haijalishi una dini gani, weka sadaka yako. Huwezi amini. Mtu huwezi amini.
Kuna mambo mengi atayapokea.
Aniamini mimi.
Amen. Amen. Tukisalia hapo hapo baba, kuna mwingine labda anataka kushiriki kuja kukaa hapa na yeye awe live, yani akae, anafanyaje labda taratibu labda za kiusafiri, amuone nani ili na yeye aweze kufika hapa Iringa sasa.
Sawa, sawa. Asante. Kama anatokea barabara ya Iringa, barabara ya Dar es Salaam ama ya Mbeya, atashuka kituo kinachoitwa Igumbilo ama Ipogoro. Atapanda daladala za kuja Dodoma mjini. Akifika hapo Iringa, samahani nimesema Dodoma, Iringa mjini pale stendi ya daladala au stendi ya zamani tunasema wenyeji wa hapa. Akifika hapo atapanda bajaji anakuja Kihesa. Kihesa asishuke Kihesa stendi, aseme anaenda Kihesa Mkimbizi, ndipo mkutano ulipo na ndipo kanisa lilipo. Akiwa anatokea barabara ya Dodoma, akishuka ashuke tu pale Kihesa. Akishuka Kihesa apande bajaji za kwenda Mkimbizi. Karibu sana, hatashindwa kufika. Yaani na ni panafikika, sio mbali sana kutoka na barabara ya Dodoma, ni kama kilomita 1 tu kutoka barabara ya lami, barabara kuu kuja hapa kanisani.
Amen.
Atabarikiwa, tutamuona.
Amen.
Na akifika tu hapa atutafute, tutamtambua uwepo wake pia.
Amen. Mama, mimi bado nina dukuduku moyoni. Kuna mahali sijaridhika sana. Umesema katika kuipeleka Injili na katika kuitangaza Injili lazima tuwe na mbinu mbalimbali ili kuweza kuwafikia vijana, kuwafikia jamii, wazee, vijana, wa baba, wa mama. Hasa ningependa kufahamu hizi kauli mbiu za mikutano hii ya Net Event. Yani huwa mnafanyaje kuweza kuzipata? Ni mtu mmoja anasoma neno, anapata kitu, anakileta mezani, au mnakuwa na kauli mbiu nyingi then mnachagua moja, au mnakuwa nazo nyingi kwamba mnakuwa mmeshajua tayari kwamba 2023 kauli mbiu ni hii hapa, 2024 kauli mbiu ni hii hapa, 2025 kauli mbiu ni hii hapa, au mnafanyaje? Nataka nijue yani mbinu ambayo mnaitumia.
Asante sana. Kanisa hili linatenda kazi kwa kupitia idara na kamati mbalimbali za utendaji. Kanisa hili lina idara inaitwa idara ya huduma binafsi au idara inayohusiana na uinjilisti. Na ndani ya idara hiyo zipo kamati mbalimbali zinazotengenezwa kuanzia ngazi ya juu kabisa ya kanisa, nafika labda ngazi ya union au jimbo kuu, na kisha majimbo madogo na hata makanisa mahalia. Na hakuna linalofanyika bila kufuata mtiririko huo. Na mle katika idara ile kuna kamati mbalimbali ambazo zinahusiana na uinjilisti. Na kwa kuwa kuna waasisi walioanzisha hii kamati kama hizo za uinjilisti, walishakaa, na napenda kumkumbuka Pastor Singo. Pastor Singo ndiye muasisi hasa pamoja na Pastor Mbaga wa Easy Net Event miaka kadhaa iliyopita. Na katika uasisi wao huo walianzisha mfumo kama huu kupitia kamati husika kwa ajili ya uinjilisti. Na hivyo makanisa mahalia kama hapa Kihesa wamejikuta kwamba wanaingia katika mtiririko huo ili kutokuwa na kauli mbiu zenye mwelekeo tofauti tofauti na kuwachanganya watu. Na hivyo imekuwa kama ni utamaduni uliokwisha kujengwa na waasisi zamani, na hivyo tumekuwa tukijikuta kwamba tunafuata mle mle tukiwa na malengo ambayo pia yanalandana hivyo hivyo.
Okay. Wow, tunapokaribia kuhitimisha, mwenyekiti, ilikuwaje na ulipokeaje hivyo unapokea taarifa kwamba wewe ndo mwenyekiti wetu sasa wa Net Event hapa katika mkoa wa Iringa 2024, ulipokeaje?
Nashukuru sana. Kwa kweli halikuwa jukumu rahisi sana kulipokea. Ninakumbuka alipokuja mchungaji katika mtaa huu akiwa anatokea kule Dodoma katika mtaa wa Kizota, katika hubiri lake la kwanza kabisa akiwa amefika katika mtaa huu alionyesha njozi yake na makusudio kwamba mwaka huu 2024 tungekuwa na mkutano huu. Na mara moja vikao vikaanza kukaa na kamati zikaanza kutengenezwa. Nilipokea jukumu hili nikijua kwamba ni jukumu kubwa na jukumu zito, lakini nikijua ya kwamba ni jukumu ambalo silifanyi peke yangu. Ni jukumu ambalo tutashirikiana, lakini ni jukumu ambalo Mungu atakuwa pamoja nasi katika kufanikisha mkutano huu.
Amen.
Kwa hiyo nikaamini ya kwamba tunaweza kufanya jambo, na leo tunaona ya kwamba limetokea. Tunamshukuru Mungu kwa namna ambavyo amekuwa pamoja nasi na tunaamini atakuwa pamoja nasi hadi miisho ya mikutano hii.
Amen.
Wow, amen, amen. Baba, sasa hapa kwa kumalizia, kwa ujumla sasa zungumzia mkutano huu ambao upo unaendelea wa Kihesa Net Event. Kama kuna jambo ambalo labda umelisahau ungependa labda mtazamaji aweze kulipata, labda unaona kwamba nisipoongea hiki kitu nitabaki bado nina dukuduku moyoni. Karibu.
Ya, nipende tu kualika wachungaji wenzangu wa madhehebu yote. Sisi tumeitwa kuambia watu habari za Mungu na kuelekeza kwa ajili ya uzima wa milele. Waambie washiriki wako, haijalishi wewe una dini gani, waelekeze washiriki wako wafungue Star TV, waangalie, tuwasaidie watu waokolewe. Dunia imeisha, ulimwengu umeharibika, mamomonyoko ya maadili kama waliosema wazungumzaji wa kwanza. Ninawaomba na wachungaji wa kanisa langu, wachungaji wa Kipentekoste, wa Kilutheri, marafiki zangu mlioko hapo Kihesa Kilolo, tunashirikiana mambo mengi. Fungueni runinga hiyo ili watu tuwasaidie waweze kuokolewa.
Amen. Mwenyekiti, namba za simu labda atakayetaka kuja kuwapata, atakayetaka kushiriki, atakayetaka kufanya jambo moja ama kwa namna nyingine ili kuweza kuisukuma kazi ya Mungu kwenda mbele. Karibu kwa namba za simu. Lakini pia nakutaja eneo ni wapi kwa ufasaha, mtaa gani na nini hivi.
Okay, asante sana. Kwa wale ambao watataka kuchangia kuunga mkono juhudi hizi, namba za simu ni 0741 389 779, na jina litakalokuja ni Kihesa Net. Kwa hiyo kupitia namba hii unaweza kutuma mchango wako ili ya kwamba tuendeleze kazi hii ambayo tumeianza. Lakini kwa wale ambao wanataka kufika katika mkutano huu moja kwa moja, kama ambavyo mchungaji ameeleza, wakipanda bajaji ambazo zinaelekea Mkimbizi watashuka mwisho wa lami.
Watamwambia tu bwana, nishushe mwisho wa lami. Akishuka hapo tayari ataanza kusikia sauti za wahudumu na kwaya zikiimba. Kwa hiyo hatahitaji maelekezo mengine yoyote, atasikiliza tu sauti inapotoka. Ni mita kama 20 tu kutoka hapo ambapo atakuwa ameshuka, atakuwa amefika kwenye eneo letu la mkutano. Na tunawakaribisha kwa wingi sana watu kufika katika eneo hili, kwa sababu tofauti na kuangalia ukiwa nyumbani, ukiwa katika eneo hili pia kutakuwa na huduma za afya kama ambavyo nimeeleza hapo mwanzo, ambazo huwezi kuzipata ukiwa unaangalia kwenye luninga. Kutakuwa na nafasi ya kukutana na wahudumu ukihitaji, unahitaji sasa ushauri, umesikia jambo fulani, umeona kwa kweli hili ninahitaji moja kwa moja kuonana na mhudumu ama wahudumu wa afya. Sio jambo ambalo unaweza kulipata ukiwa nyumbani. Kwa hiyo tunawaalika kufika katika eneo la mkutano.
Amen. Basi Mungu awabariki. Mungu awabariki sana.
Amina, amina.
Lakini pia niwashukuru sana kwamba nikwambie tu mtazamaji kwamba bila Kihesa Net Event 2024, bila mchungaji Bomani, bila mchungaji Devota na ndugu mwenyekiti hapa, mimi usingeniona hapa. Mimi usingeniona hapa katika mkoa huu wa Iringa. Hivyo niwashukuru tena sana.
Amen.
Mungu azidi kuwabariki, na naamini kwamba tunatarajia mambo makubwa na mazito na yenye nguvu na yenye maajabu katika wiki mbili ambazo ziko mbele yetu katika kusukuma mkutano huu wa tumaini la nini?
La milele.
La milele. Amen. Mtazamaji, mimi sina la ziada. Ulikuwa na mimi hapa rafiki yako Jacqueline Venant, lakini nikwambie tu kwamba mkutano huu wa Kihesa Net Event upo kwa ajili yako wewe, upo kwa ajili yako mimi, kuweza kuhakikisha kwamba tunaishi katika maisha ya kumpendeza Mungu, tunaishi tumaini letu likiwa kwa Mungu peke yake, tumaini letu likiwa kwa Mungu mwenyewe, ili kuweza kutokomeza mambo yote ambayo ni mabaya katika jamii, lakini pia na Tanzania kwa ujumla. Tunatamani kwamba siku moja Tanzania yetu tulale hata bila kufunga milango, kwa sababu tunajua kwamba
Amen.
Amen.
amani inatawala, si ndio eh? Hivyo tena mapumziko mafupi, alafu nikirejea kuna package nyingine ambayo nimekuandalia.